Kulikuwa na uvumi uliozuka miezi kadhaa wa kuvunjika kwa mahusiano kati ya Vera Sidika na mzazi mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Brown Mauzo, na hatimaye Queen V ametoa ya moyoni, yani ikiwa ni yale yote ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu yalikuwa yakimsumbua kutokana na maneno hayo ama uvumi ambao ulitokea. Vera alitumia ukurasa wake wa Instagram kuondoa madai kwamba wanatafuta umaarufu kama ambavyo watu wengi walikuwa wakizungumza. Unajua, kulikuwa kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba Vera Sidika na mzazi mwenzia ambaye ni Brown Mauzo kule walisambaza tetesi kwamba wameachana, lakini haikuwa hivyo na kusemekana kwamba walikuwa tu wanatafuta umaarufu. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa akizungumzwa na walimwengu. Sasa kupitia Insta story ya kwake aliandika maneno ya Kiingereza, lakini mimi nitapita nayo kwa Kiswahili ili tuweze kuelewana vizuri. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba katika maisha mambo hutokea, watu hukoseana na kutatua matatizo, ndivyo maisha yanavyokuwa. Hakuna safari nyepesi kamwe, lakini jambo moja kuhusu mimi, nilikwama kutokana na mahusiano ya zamani. Sijawahi kufanya mambo kama hayo tena, ndiyo maana hakuna aliyejua hata wakati nimeachana na Msenego. Hapo utakumbuka kwamba Vera Sidika aliwahi kuwa na mahusiano na Msenego, lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba Mtanzania mpaka miezi kadhaa baadaye, yani akimaanisha kwamba hakuna mtu yote ambaye alijua alivyoachana na yule Msenego, lakini pia alivyokuja kuachana na huyu Mtanzania ambaye alikuwa naye mpaka miezi kadhaa baadaye, mpaka baada ya muda fulani kupita ndio watu wakaja kujua. Lakini pia akaendelea kwa kusema kutafuta umaarufu kwa njia ya kujifanya mmeachana inaleta taswira mbaya katika mahusiano. Hakuna sababu ya kuigiza kuachana kwa ajili ya umaarufu, huo ni utoto na inachosha. Hayo ndo maneno ambayo ameandika Queen V kupitia Insta story ya kwake kwamba hakuna kutafuta umaarufu kwa njia ya kusema kwamba umeachana na mpenzi wako, na huo ni utoto. Hicho ndicho ambacho yeye amekisema. Lakini usisahau kwamba Vera Sidika pamoja na mzazi mwenzie Brown Mauzo wana mtoto mmoja anaitwa Asia ambaye walimpata mwezi Oktoba mwaka 2021. So kwa maelezo haya ya Vera Sidika tunapata kufahamu kwamba hajaachana na mpenzi wake, lakini pia haikuwa kiki kusema kwamba wameachana ili wao wazidi kupata umaarufu, isipokuwa tu ni changamoto za hapa na pale. Na kama utakuwa umenielewa katika maandishi ambayo alikuwa ameandika Vera Sidika, kuna kipengele ambacho amesema kwamba katika maisha mambo hutokea na watu hukoseana na kutatua matatizo. So kwa pointi hiyo tunaweza tukasema kwamba labda ilitokea walizinguana tu mambo ya hapa na pale, lakini mambo ya hapa na pale na nini, lakini kila kitu kiko sawa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Vera Sidika aliweka wazi kupitia maneno yaliyosomeka hivyo na kuclear yale maneno yote ambayo watu walikuwa wakiyazungumza. Kwa info zaidi gusa alama ya subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.